Alichokifanya Juma sasa hivi stage alofikia. Khadija, shikamoo. Shikamoo Khadija, kazi umeifanya.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na mamake na Juma. Mama naona amecharuka kweli kweli. Mama, hivi wewe umewahi kuhongwa hizi zile za ujana ujana? Umewahi kuhongwa ile mara sijui visimu mara nini mara nguo?
Mimi nilikopo naongwa tena naongwa sana. Yaani mimi kwanza katika historia yangu sikuwa na bwana maskini. Tunajua mimi nilikopo chombo. Asa mzee mimi hali hii. Fikiria mwanzo nilikuwaje? Kabla kilomita hazijasoma. Kwa nakimbiza.
Wanawake bwana, nyinyi mna nguvu sana ya ushawishi kiasi kwamba mnaweza mkaushawishi mwanaume akuhonge chochote kile. Watu wanasemaga wanauza mpaka magari, wanauza mtu anatelekeza mpaka familia.
Inategemea na jinsi unavyomshawishi. Lakini katika mahusiano kwa upande wangu mimi hapa, hata mtu aina familia yake siwezi kumshauri eti nikamshawishi kisa yuko na mimi basi aiache familia yake, aifanyie vibaya familia yake kisa yuko na mimi. Dhambi.
Si anashawishika mwenyewe, unakuta yeye kipato chake akitoshelezi labda kugawanya kwa watu wawili, ndio hapo unakuta anakuja na kufuata na wewe anakuambia unaona bwana, mimi kule familia nahudumia kila kitu, kumbe yeye vyote analeta kwako.
Inabidi nao muulize. Kiukweli mimi kwanza huwa sipendi.
Okay, hili ya sasa ndio limekuja kutokea sasa hivi. Tunamuona Juma bwana anacharuka kabisa, anasema anauza nyumba kwa sababu ya mapenzi. Amependa sana pale kwa Khadija mpaka anaamua kuuza nyumba. Kweli?
Asa unavyoona kwa akili ya Juma, hivi kweli akili yake ule? Ile mirogo. Mirogo, hakuna pale mapenzi. Yaani kwa alichokifanya Juma sasa hivi stage alofikia. Khadija, shikamoo. Shikamoo Khadija, kazi umeifanya. Kiasi cha mwanangu mpaka ananifanyia vile. Haya, ngoja tuone. Ila tu we naye mwanamke na umezaa, end of the day Mwenyezi Mungu analipa hapa duniani.
Watu wanasema mapenzi ni ukichaa. Kwa hiyo unaweza ukasema amerogwa, kumbe ni mapenzi yale yale.
Kwa akili ninavyomjua Juma, hii hali aliyonionyeshia leo, hakuna upenzi pale. Yaani ule mtrendisho umeingia haswa, haswa. Yaani kama kweli kazi kaifanya. Dada kazi umeiweza. Pale saluti.
Lakini mbona tukiona akiongea anaongea vitu vinavyoeleweka, vitu sensible, kwamba wewe uliuza sijui kiwanja, ulifanya nini, na yeye anapouza anasema nauza na mia.
Kwa hiyo naye kabisa imekuingia akilini ukasema kabisa Juma kamiliki kiwanja. Pale alipo begi tu hajamiliki, hata la matairi ile hajamiliki, kaeka kwenye nguo kwenye shangazi kaja. Anaweza kumiliki kiwanja? Hai, kuna vitu vingine mtu anapokuelezea, hebu kwanza angalia kwanza na uhalisia. Yeye mwenyewe nguo kaeka kwenye shangazi kaja. Lile begi tu la matairi mawili hana. Sasa atamilikije kiwanja mtu kama huyu? Juma kama Juma. Kwanza Juma mimi kwanza katika maisha yangu mimi Juma nilikuwa namnunulia mpaka boxer. Ni ukweli ndio nilivyomzoesha na ndio maana alijibweteka sana. Sasa leo Juma eti kanunua kiwanja sijui nini, ndio maana nakwambiaje ile milogo imefika. Kwa pale anajisikia tu kuongea vile anavyojisikia.
Watu wanasema wamama wa mjini mnalea watoto wenu wa kiume kimayai mayai sana. Mnawadekeza sana watoto wenu wa kiume, kitu ambacho sio kawaida.
Amna, mtoto unamlea kwa malezi yote. Kwa mfano, utakuta mtoto wangu hana kazi. Kwa hiyo inabidi na mimi mwisho wa mwezi kama ninapopata hela, baba yake kapata mshahara, na mimi nina haki ya kumpa mwanangu hata shilingi 20,000, kanunue nguo vae. Ni haki ya kumfanyia hivyo, kwa sababu nisipomtimizia mahitaji yake unafikiri atafanya? Mwisho wa siku anakuwa mwizi. Kwa hiyo lazima nimfanyie vile. Akipata kazi atajikizia mwenyewe mahitaji yake, lakini kwa sababu yuko nyumbani lazima nifanye hivyo. Ikifika mwisho wa mwezi nimpe, labda nimekaa siku mbili, kwa sababu anamiliki simu inabidi umpe hata shilingi 5,000 hichi, kikae akae na pesa mfukoni. Kwa hiyo naishi naye hivyo, sio kwamba labda tunawalea vibaya. Kwa sababu sasa nikisomtimizia labda anataka nguo, wavulana sasa hivi wanavaa, anapendeza, kamuona mvulana mwenzie kavaa, sijui visendo vao vimeingia hivi, mwisho wa siku anaingia tamaa.
Sasa ndio hapo ndio mama sio kila siku utapata au baba kila siku atapata. Yeye kama kijana si anatakiwa jitafutie mwenyewe mpaka unafikia umri wa Juma ule mpaka ameona, sema namnunulia mpaka box.
Juma sio kwamba alikuwa hapo hana kazi. Juma alikuwa anafanya kazi yake tu kabla hajapata kazi. Kwa sababu alivyofikia maamuzi yake ya kuoa inabidi atafute ajira. Ila sasa sijajua kazini kwake kumetokea nini.
Kwa hiyo sasa madhara yake unakuja kuyaona sasa hivi. Hivi anavyosema anauza nyumba.
Ni kwamba amekosa pesa, wewe uhesabu kwamba labda ni ukosefu wa pesa kwa kuwa mama yake ulikuwa unampa sana.
Swala la Juma sasa hivi alipofikia kusema eti anataka kuuza nyumba kwa sababu ya ukosefu wa pesa, mimi nakataa. Amebadilishwa akili na yule msichana. Khadija ndo anamshawishi Juma. Kwa sababu mimi hapa Khadija nyumbani kwangu nimeshamwambia sitaki kumuona. Unaona eh? Na Juma sasa hivi nahisi ameshakuwa vizuri na mke wake. Sasa yule mwanamke anachomshawishi, kwa mimi pale nyumbani kwenu mama yako mimi ameshanikataza pale mimi nisirudi. Kwa mimi pale tunafanyaje? Kwa swala la msingi wewe uza ile nyumba au mama yako atoke. Mimi hapa hawezi kunipeleka kijijini. Kwa ameona wao muafaka mzuri wa kuuza nyumba, mimi labda ndo watanitoa wao wawe free na maisha yao. Lakini pia kwa upande mmoja, upande wa pili Khadija naye anakosea. Kwa sababu yeye na Juma sio mahawala tu, ni mke wake wa ndoa na wana mtoto. Huyu mtoto kesho na kesho kutwa anaenda wapi? Kwa sababu sisi tumehangaika, tulitengeneza nyumba, tukajenga nyumba, tukajimeki, tukawatafutia watoto wetu nyumba, kwa sababu wote tumetengeneza kwa sababu ya wao. Hata mimi hapa kesho nisipokuwepo, babu yake asipokuwepo, nyumba itabakia ya nani? Itabakia mikononi mwa nani? Mwa Juma. Juma asipokuwepo itabakia ya nani? Ya mtoto. Kwa hiyo sana sana mimi naona kama wanafanya tu upumbavu na wanashauriana upumbavu.
Khadija yeye anasema labda inawezekana ana shida na pesa sasa hivi ndio maana anatumia hiyo njia ili Juma anajua akishauza Juma kidogo anaonekana kupelekwa pelekwa, kwa hiyo anaweza kaambiwa tu bwana lete hizo pesa na akapeleka na mambo yakaishia.
Sasa angekuwa na shida na pesa, angeongea na Juma kwa kauli nzuri. Kama kweli angekuwa na akili, angemfuata Juma kwa ubusara na Juma naye angekuja kwangu mimi. Mbona kuna vyanzo vingi tu vya kupata pesa? Ningepangisha.
Nyumba hiyo upande mwingine haijapangishwa.
Ningepangisha nyumba, vyumba vilivyobaki wapate hiyo hela, wafanye mambo yao, kuliko sasa hayo maamuzi yao wanayotaka kuyachukua. Kwa sababu hata kama ndio utauza nyumba, ile pesa utaifanyia nini? Mwisho wa siku sinateketea tu. Maana utafanyia hivi, hivi, hautafanya chochote cha maana. Shida ziko pale pale. Kwa akili mnaofanya wanawake kuwashawishi labda wanaume zenu wauze nyumba zao za familia eti kwa sababu tu una shida na pesa. Kesho na kesho kutwa wewe mwenyewe umezaa, watoto wako wataenda wapi? Ndio mwisho wa siku mnakuwa watoto wenu mnashindwa kuwalea, hawana pa kukaa. Kwa sababu wewe mwenyewe umeshajitengenezea mazingira mabovu. Umeuza nyumba, unategemea ni nini? Mtakimbilia wapi? Kwani sisi mbona hatukuwa na tamaa mpaka tumejenga nyumba? Inabidi nyinyi ndio mwe chachu ya kuwashawishi waume zenu, lakini nyinyi ndio mnataka kubomoa familia. Juma kauza nyumba, wewe mtaelekea wapi?
Kuna watoto wanafikiaga stage mpaka wanaua mama zao wakiona labda, unajua ndio mtu sasa ameishi nyumbani, anakaa muda wote anatamani kuuza nyumba kama hivi, mnagombana, mwingine anachukua maamuzi anasema bora niue hata huyu mama ni
Ndio anakuona kikwazo, si anakuona kwa mfano Juma, si anaona mimi sasa ndio kikwazo kwake. Kwa sababu hata sasa hivi pia sina amani, siwezi kujua anafikiria nini kwenye kichwa chake. Labda kanaona mimi ndio kipingamizi, kanitia shoka.
Bebelea na begi lake ngombe kwa Mama Khadija.
Tena naongea kabisa alivyokuwa mpumbavu. Eti nenda kwa Mama Khadija, kwa mkwe wangu. Mungu we, mstiri jamani Juma.
Juma wewe umemdekeza sana, hata ile ya kusema utakuja kunitafuta.
Ni kweli nitakuja hata nikumbuka kwa sababu mimi najua Juma hana ujanja. Juma lezilezi, mimi ndo nakwambia.
Yeye mwenyewe anasema utaenda wewe kumtafuta.
Kumtafuta kiukweli kwa alichokifanya sasa hivi. Sitoe mguu wangu mimi kuja kutafuta wewe. Mazali umeshasema nenda huko akakuroge vizuri. Kama mwanzo alikugeuza msukule, tena sasa hivi akakuweka kabisa shambani ukawalimie. Sitoi mguu wangu mimi. Wala tena siharibu hela yangu kwenda kwa mganga.
Wewe vitu vinavyofanyika vile unahesabu kwamba ni upendo kwa mwanao.
Hakuna upendo. Hamna upendo pale.
Wewe vile vile unavyomfanyaga, mara umpe hiki umpe hiki, mara kabla anaendelea kukaa kwenye chumba chenye nyumba yangu, sijui fanya nini, chukua vihela hivi, unahesabu kama ni upendo.
Sasa wafikiria mimi nimfanyaje? Nimpeleke wapi? Mtoto wako hana kazi, yuko nyumbani, utafanyaje? Nimfukuze?
Fukuza eh.
Ili iweje sasa? Ataharibikiwa, nani anachekwa? Si mimi mzazi?
Sasa kwa hii stage iliyofikia hii, watu hata kishuhudia waone kama unachekwa bado wewe.
Sawa, mwenye kunicheka aweze, mwenye akili mwanza hawezi kunicheka hata siku moja. Sana sana atanionea mimi huruma, kwa sababu mtoto anapofikia stage ya kuuza nyumba ina maana ni hatua mbaya aliyoifikia Juma.
Lakini watu wanahesabu kwamba haya ni matokeo ya malezi ya mama yake.
Mwenye kuongea huwezi kumzuia binadamu asiongee, mwache aongee, wafikirie wanavyofikiria wewe, watajijua wenyewe. Lakini mimi ninachojua kwa akili ya Juma, ninavyomjua Juma, sio akili yake mwanangu.
Unamtetea tena.
Kweli.
Kweli hajafikia stage nzuri kiukweli. Yaani mimi silii na yoyote. Nalia na huyu Khadija. Nalia na Khadija. Khadija ndio chanzo cha matatizo yote juu ya familia yangu. Khadija wewe ndio source yote ya Juma kwa yote mpaka anafanya hivi yote. Wewe mimi nalia na wewe mpaka dakika ya mwisho. Khadija, Khadija, nisiongee sana.
Kale kabinti nakumbuka alipata nguvu, ujasiri, audacity ya kuja kabisa kukufuata akasema mama uondoke urudi shamba. Nakumbuka hiyo.
Nakumbuka. Ina maana ni mtu ambaye ana uhakika sana na kazi yake anayoifanya. Ila sasa kama kumloga Juma ushamuweza, umeshamloga. Sasa hivi mwisho wa siku anakuja huko huko nyumbani kwenu. Endelea kumloga, ila hapa kwangu mimi hilo swala sintolifumbia macho. Labda unifanye cha kunifanya kwa sababu wewe ni mwanamke. Katika sekta yako hiyo uko vizuri, ila sintokufumbia macho hata kidogo.
Nilisikia story kwamba miaka ya nyuma watoto, yani tuseme mtoto kwa mzazi wake walikuwa wanachaguliwa wachumba. Unafikiri ilikuwa na faida hiyo?
Sana. Sana. Kwetu sisi Wasambaa tunasema, wanasema kuni za kuokota hizi zinaleta madudu nyumbani. Yaani ukifika unaokota tu makuni makuni haya huwezi kujua, tunaleta nyumbani. Kwa sababu hawa wanawake wa kuokota okota tu mtaani from nowhere ndio wanaleta matatizo katika familia. Mwanzo wazee wetu walikuwa wanachaguliana wake kwa sababu anajua familia ile pale nikimpeleka mwanangu, anaijua ile familia mwanzo mwisho. Ina maana anajua ile familia ina misingi gani. Kuliko sisi sasa hivi watoto wetu wanavyofanya. Mtu kamkuta tu mwanamke barabarani siku mbili tatu, uchumba siku mbili tatu wanaoana, hawajui hata background ya yule mwanamke ni nani. Unamleta tu ndani, kumbe unaingiza matatizo. Sama na tatizo ni kubwa nili hapa kama Juma. Juma kamuokota tu Khadija kamleta ndani. Kumbe kamleta nyoka ndani. Unaona eh? Kwa ameleta matatizo. Light kama tungekuwa labda tunaijua familia fulani ungesema hapana, Juma mwanamke hatumtaki. Lakini kamtoa alikomtoa mwenyewe. Kwa hiyo wazee wetu mwanzo walifanya maamuzi sasa kuchaguliana wake. Kweli walikuwa na haki. Matatizo haya kama haya hakuna. Kwa sababu unajua mtoto kalelewa katoka kwenye mifupa gani, pale ndo unapompeleka mwanao. Lakini sasa hivi wanaleta matatizo ndo kama haya. Juma amenitafutia matatizo mimi kwenye familia yangu.
Lakini kwa unavyoona ile ya dhana ya uhuru kwamba bwana mtoto ana uhuru na maamuzi yake kwa sababu kashafikisha miaka 18 na maamuzi yake, ndio maamuzi kama hayo sasa kwamba bwana kila mtu yupo huru, kila mtu duniani yupo huru afanye kile anachotaka, ndio maadili yanakuja na momonyoka kwa level hiyo.
Ni kweli ule uhuru sasa mwisho wa siku unatuweka sisi wazazi katika hali mbaya kama hivyo mtoto unapomwachia. Na sasa hivi wako hivyo wanakuambia sasa hivi mimi huwezi kunipangia mwanamke wa kumuoa. Sawa, siwezi kukupangia mwanamke wa kumuoa. Je, huyo mwanamke umeshakaa naye ukajua tabia zake? Kwa sababu asilimia ya wanawake wengi akishajua mimi nataka kitu fulani kwa mtu fulani, anaficha makucha yake. Anavaa husika ambao sio wake. Kwa hiyo baadaye sasa akishaingia, kashakipata, kwa sababu sikopa anataka ndoa, kashaipata ndoa, ameshaingia ndani, ameshaichunguza familia, ndoa anaonyesha ule uhalisia wake na rangi yake ndo anaitoa pale. Ndio maana mwisho wa siku Khadija akasema hii ndio rangi yangu. Ina maana ile ndio tabia yake alokuwa ameificha toka mwanzo. Kwa sasa hivi ndo anaionyesha tabia yake jinsi ilivyo. Sababu mwanzo alikuja mikono hivi. Ndio maana nasema mtu akitaka kitu mara nyingi wanakujaga kwa mikono nyuma, ana shida. Lakini mtu akishakipata kile kitu basi. Kwa Khadija mwanzo alikuja kwa staili hiyo.
Au ndio hiyo watu inatokeaga wachumba wamekaa miaka mitatu, wakiona miezi miwili wanaachana. Watu waliokaa miaka mitatu yote, manake kuna kitu kipya tena kinatokea hapo.
Ni hakuna. Kwa sababu gani? Lazima mapenzi yasidumu, ndoa pale haidumu kwa sababu yule mwanamke alikuwa na akti. Ina maana pale alificha makucha yake, ule ubaya wake, kwa sababu si yeye alikuwa anataka ndoa. Unajua sasa kisema sasa ndo nimeshaingia, huyu kashakuwa mume wangu. Ina maana miezi yote alikuwa anaichunguza ile familia, anaijua mama yuko hivi, baba yuko. Kwa hiyo anajua sasa nikishaingia humu ndani hakuna wa kunifanya chochote. Kwa sasa pale ndo anaibuka sasa, alipojificha ndo anakuja yule mwenyewe sasa.
Anaonyesha rangi yake halisi.
Anaonyesha rangi yake halisi. Ndo siku mbili tatu ndoa kichwa chini miguu juu chali. Na katika maisha bwana, kosea kujenga nyumba, usikosee kuoa. Juma kakosea kuoa.
Yaani katika vitu vyote usikosee kuoa baba, umefeli.
Kubwa, lakini sasa na wewe hii habari ya kumfukuza tena, si ni kama bado ndo unazidi kumsokomeza shimoni?
Namsokomeza shimoni kwa sababu siwezi nikakaa na toto la kiume ndani kama taila. We mtoto wa kiume unataka kuuza nyumba. Hivi kweli mtoto gani wa kiume? Mimi najua sikwambie mtu bwana. Tunazulula kimbembe pa kulala bwana. Usiku.
Nilipo tena.
Usiku ndo mtihani. Kwa Juma sasa hivi anakaa anazurura, alikopo anajua ndani anagonga mlango, anaingia analala. Sasa mimi ndani kwangu sitaki kumuona kwa sababu mpaka stage ya mwisho mtu anafikia kuuza, anataka kuuza nyumba ambayo wazazi wake walijituma wakamjengea yeye. Yeye anataka kuuza. Sasa huyo mtu anani wa nini mimi kwangu tena? Mwacha akahangaike mbele huko. Atakaponyanyasika na mama wenzake ndo atajua.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante. Hapa